Wananchi wa kijiji cha Msorokero kata ya Pemba wilaya Mvomero mkoani Morogoro wanalazimika kupanda juu ya miti huku wengine wakitembea umbali wa kilomita zaidi ya 3 kwa ajili ya kupata mawasiliano ya mtandao wa simu.
Sauti? Ah, ngoja kwanza, mtandao unasumbua kidogo, niko sehemu moja mtandao unasumbua ndio maana. Hapo fresh. Ndio. Hebu ongeza sauti kidogo.
Kwa jina naitwa Jumanne Omar Lukembo, ni mkazi wa kijiji cha Msorokero, kata ya Pemba, wilaya ya Mvomero. Tunalalamika kwa adha tulionao ya kukosa mawasiliano kijiji cha Msorokero. Hii hali ni mbaya, ni mbaya mno. Najua Tanzania ina makampuni mengi ikiwepo Vodacom, TTCL, Halotel na Tigo. Lakini tungeomba ndani ya makampuni hayo tupate hata kampuni moja iweze kutujengea mnara hapa kama kauli mbiu ya mama inavyosema, minara 758 ni mradi mkubwa sana kwenye nchi hii, lakini tunaona maajabu mpaka hii leo tunashindwa kupata mnara huo wowote ule kwenye hayo makampuni, wakati tunao taasisi ya shule, tunao taasisi ya afya, na watumishi hawa wanaishi kwa shida kubwa sana. Mamvua yakinyesha wanakuta wako milimani wanaporomoka wakiangalia, wakitafuta mtandao kwa ajili ya kutuma taarifa. Tunakosa vitu vingi sana kama vile CHF, watu wanaenda wanalipia, wanaenda zahanati wanaambiwa negative haisomi kwa kuwa mtandao hakuna, na hauwezi ukatibiwa hata kama umetoa pesa kama negative haisomi na mtandao hatuna. Wananchi tunapata shida sana, ambulance tunashindwa kufika kwa sababu hakuna mawasiliano. Mgonjwa anaweza akazidiwa kwenye kituo hicho, lakini anakufa, tunamuona, tunashindwa namna ya kumpeleka hospitali ya rufaa kwa ajili ya kukosa mawasiliano.
Kwa jina naitwa Amina Ali Kiguguya, ni mkazi wa kijiji cha Msorokero. Tuko hapa Msorokero, kata ya Pemba, wilaya Mvomero. Sisi tuna tatizo kubwa, changamoto la mtandao. Na unaponiona hapa, nilikuwa nimekuja kwenye ngazi hapa nipande juu ya mti, lakini nimeshindwa. Changamoto ya pili, mi niko kama mhudumu wa kijiji cha Msorokero, lakini changamoto inayotupata kwa wagonjwa wanaozidiwa, usafiri hatuna. Umtafute mtu hadi aende mawasiliano aje arudi, mgonjwa anazidiwa tu.
Kwa majina naitwa Muhammad Omari Mpela, mkazi wa kijiji cha Msorokero, kata ya Pemba, wilaya ya Mvomero, mkoa wa Morogoro. Nafikiri sisi wananchi wa Msorokero tumesahaulika, serikali wametusahau sana, lakini tumeona leo tufanye jitihada kubwa mno ambayo ya mawasiliano, yani kwetu hapa ni mawasiliano. Maendeleo ni mengi, lakini mawasiliano ndiyo chachu kubwa mno, kwa sababu kila tukifanya linalowezekana haliwezekani kwetu. Tunasikilia kwa wenzetu tu kwamba kuna minara 50 mingapi, makampuni yapo kibao, lakini kwetu sisi wanakuja tu kutudanganya, mara wanakuja twende tukapima, wanapima wameondoka. Tukifanya hivyo wameondoka. Lakini kauli mbiu ya Mama Samia nasema kila sehemu watu wapate mawasiliano.
Akizungumza kwa njia ya simu kuhusu mpango wa serikali wa kuondosha adha hiyo kwa wananchi hao, mtendaji mkuu wa mfuko wa mawasiliano kwa wote, Mhandisi Peter Mwasalyanda anasema.
Nafikiri kama unavyojua mikakati ya serikali ni kuhakikisha kwamba kila Mtanzania anapata mawasiliano. Kwa hiyo serikali sasa hivi inatekeleza mradi mkubwa wa ujenzi wa minara 758 katika kata 713 nchi nzima, na lengo la mradi huu ndio kama nilivyoongea mwanzo ni kuboresha mawasiliano ya simu, na mradi unatekelezwa kwa kushirikiana na makampuni ya simu ambayo ni Tigo, TTCL, Voda, Airtel na Halotel. Na ukija kwa upande wa mkoa wa Morogoro, wilaya ya Mvomero, kata ya Pemba, tayari kuna mtoa huduma ambaye anapaswa ajenge mnara ambaye ni Vodacom, na atajenga mnara huo ambao utaboresha mawasiliano katika vijiji vinne vya Gonja, Masimbo, Msorokero na kijiji cha Pemba. Na matarajio ya sisi kama mfuko wa mawasiliano kwa wote ni hadi ifikapo mwezi Mei mwaka 2025 mradi wote wa ujenzi wa minara 758 utakuwa umekamilika.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, subscribe Moka Media, kisha bonyeza alama ya kengele kuruhusu notifications. Usisahau kulike, kushare na comment kwa ajili ya taarifa zaidi. Moka Media.